Kulikuwa na shida gani?
Nimekuja nimeleta barua ya posa kutoka kwa Daudi. Hii barua inamhusu Neila.
Mbona mambo hayo mageni kwangu?
Mageni kwako?
Ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Neila akaja kutolewa posa?
Ndio.
Basi ngoja nimwite kakaangu, maana kuna kakaangu mdogo yuko ndani. Ngoja nimwite ongee naye.
Basi sawa, niitie.
Sawa. Kaka. Kaka.
Naam.
Una mgeni wako nje huko.
Ah, sawa. Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam. Kwema?
Kwema. Ujio wangu hapa nimekuja kuleta barua ya posa kutoka kwa Daudi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu kamkubwa hayupo, nitachukua jukumu la kupokea hiyo barua. Kisha tutakaa, tutaongea, hatimaye tutaleta majibu mazuri sana.
Sawa, maana sijamkuta. Basi utaifikisha basi kwa kaka Songa.
Ah, ndio. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Haya. Safari njema.
Mume wangu.
Vipi? Mbona nipigie makelele?
Humo ndani mpo peche ya lolo. Hujaacha chochote, naona na unatoka hivi.
Unapozungumza kwamba hamna kitu unamaanisha nini? Maana mimi naona kuna mandoo, kuna masufuria hapo, kuna kila kitu. Havikutoshi vyote hivyo?
Na kula masufuria mie?
Aha.
Asante.
Kumbe wewe. Karibu.
Shogangu bata nilipokukuta. Juma kanywa sumu. Juma kanywa sumu kwa sababu yako, kwani hujui kama Juma anakupenda?
Kaamua kufa.
He.
Kama kaamua kufa mwache afe.
Shoga yangu. Unajua Juma kama anakupenda sana na isitoshe na Juma kanywa sumu na kaandika barua kubwa sana kwa sababu yako. Kwa hiyo usipoenda inaweza kaleta balaa kubwa.
Bwana mimi siendi.
Kwa kama hutaki kwenda mimi naondoka.
Ah bwana nisubiri.
Basi fanya haraka.
Sasa ulitakiwa uonyeshe maelezo kwamba mume wangu hakuna pesa ya kula. Ndio hivi.
Ndio hamna pesa ya kula.
Okay, sawa. Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe ni mke wangu. Kama wewe ni mke wangu, ninachokiona ili tusolve hili tatizo, chukua pesa zako za maandazi zile. Sawa eh? Rekebisha hili jambo. Mimi pesa sina mfukoni kwa sasa hivi.
Mume wangu jamani, juzi umekopa hela maandazi, jana umekopa hela maandazi. Sasa si msingi wenyewe utaumaliza wewe jamani kwa kukopa. Afu hata ulipi.
Mimi na wewe si mwili mmoja? Si mke wangu wewe? Shida iko wapi? Eh? Hivi nyinyi wanawake wa Kiswahili sijui mkoje nyinyi? Akili zenu zipo kama kuku, mnaweza mkapigwa hapo afu mkarudi tena hapo hapo. Usichokielewa hapa ni kitu gani ambacho mimi naongea hapa tofauti?
Basi baba, tusigombane sana.
Bora kunikera saizi.
Basi aishe nenda.
Ah, bwana.
Fanya haraka sija.
Nenda tu shoga yangu, mimi nakusubiri hapa nje.
Sasa tunatokaje nyumbani wote afu tunafika hapa hata kuingia humu ndani?
Hamna bwana shoga yangu, wewe nenda.
Shoga yangu nikupe ubuyu.
Niambie ndugu wangu.
Unajua kama Neila na Mariamu wanashia bwana?
Si ndugu wale?
Ndio.
Mbona makubwa?
Na usichokijua.
Makubwa.
Huyo bwana yenyewe ni mume wa mtu.
Mume wa mtu tena? Kofia lili udugu. Unajua anatafuta neno hawa.
Ndio hivyo shoga yangu.
Yaani wanatafuta neno hali ya kuwa kuja kulicheza baadaye wajui.
Ila nachokuomba udugu yaishie hapa hapa.
Shoga udugu, shahidi bomba. Halitoki limempata mwenye siri.
Nenda shoga yangu, lakini mimi sitaki kuchambwa. Maana mabeni bati wakija pale, mimi nitabaki kama sokwe.
Shoga yangu hata akufiki huko. Wala usijali. Halimfiki mtu yoyote.
Maji yenyewe nashaje tu bebe tuondoke sisi. Maana tusije tukachambwa hapa pa bombani.
Na kweli. Tukakuja kufuata benibati tena hapa hapa.
Naila. Ah, mtoto mzuri. Nini tena shida?
Hivi wewe nani kakwambia na shida kuolewa?
Sasa Naila, kwa mimi nimefanya kosa kuleta barua kwenu?
Kwa hiyo ile barua kuleta pale nyumbani tulishauriana mimi na wewe, na nilikwambia kwamba nataka kuolewa. Nilikwambia nataka kuolewa.
Sasa Naila, yaani mimi mpaka natafuta mshenga kwa ajili ya kukuletea barua. Maana nimeona unafaa.
Shemeji, shemeji. Shemeji, mguu niko kuja kwako shemeji.
Kuna nini shemeji?
Wewe ipo na mwanaume shemeji.
Unasema?
Kama nabisha leo tukamuone.
Sasa twende huko.
Sasa sikia, tunamalizana hapa hapa. Sina muda wa kuolewa na sijapanga kuolewa. Kwa hiyo kibarua chako nakujibu hapa hapa. Mtume mshenga wako alopeka barua nyumbani aje kufuata ile barua.
Sasa Naila, nisikize basi Naila.
Sawa eh? Unasemaje?
Sasa Naila, ukisema hivyo unakosea. Au ushapata mwanamume mwingine?
Nakosea nini?
Kwa nini lakini?
Hata hivyo nimesimama hapa sio kwamba upoteza muda. Ni hivi, mtume mshenga aje kuchukua ile barua. Sina muda wa kuolewa, nimemaliza.
Kwani wanawake mpoje?
Walda, si unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Najua. Tena Juma ni mwanaume mzuri sana. Kila mwanamke anatamani kuwa na wewe. Lakini kila siku nakwambia mimi ni mchumba wa mtu. Sasa hutakiwi kuwa hivyo. Sasa unaenda mpaka unajijeruhi mwenyewe hivyo. Yote kwa ajili yangu.
Baba mwenyewe si ndio wewe alokuletea posa nyumbani?
Ndio huyu.
Ndio huyo.
Baba.
Naam.
Samani.
Bila samani.
Alokutuma wote barua nyumbani kwetu ni nani?
Barua nimeleta ni barua ya heri, ni barua ya posa juu yako kutoka kwa Daudi.
Alokuambia na mwenye shida kuolewa hapa nyumbani nani?
Kwa jinsi ulivyo mzuri na isitoshe kwa sheria za Kiislamu unapaswa uolewe.
Oh, mzuri. Hauna ndugu nyumbani? Una dada wewe? Una dada? Sikia mzee, jishikilie mzee wewe.
Kwa umefikia kunitukana?
Mtu yeyote akikupa sijui kibarua sijui kitu gani tu nyumbani pale, naomba uishie huko huko. Hakuna mtu anayetaka kuolewa. Sawa mzee wewe.
Lakini ndoa ni jambo la heri na nimekuheshimu kuleta paka barua nyumbani.
Sawa. Sikia nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho. Yoyote akikutuma, mwambie hivi sitaki. Hakuna mtu anayetaka nini kuolewa. Nimemaliza.